Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kumwambia mtume wake awaambie waumini, hal tarabasuna bina illa ihda alhusnayaini, kwani nyinyi liko mnalolisubiria kwetu kama si moja kati ya mazuri mawili? Mazuri mawili yanayopatikana kwenye jihadi ni kwamba nikifa mimi ni shahidi, hadhi yangu na nafasi yangu peponi ni ya hali ya juu, na nikishinda, nikimpiga adui nalipwa thawabu kwa kule kumpiga adui wa Mungu, halafu nimeitetea dini, Waislamu wataishi kwa amani. Nyesi mnashereheka siku za mashujaa, sijui za uhuru wa nchi, mnawaenzi wale waliopoteza roho zao, nyie mkabaki hai, waliopigana na wakoloni. Hasa na hao wanaopigana kuilinda dini ya Mungu, ni kwamba waumini watakaobaki wataishi kwa amani. Thamani ya amani ya waumini inatokana na damu ya ndugu zao waliopigana. Allah anajua cha kuwalipa waliopigana mpaka dini ikabaki. Kwa hiyo muumini anapoambiwa fanya hivyo, haangalii athari anayoiona yeye kichwani mwake. Kwanza anajua ni agizo, natekeleza agizo, halafu ndo anatawakal lolote kati ya atakayokuwa analikadiria Mwenyezi Mungu kwangu, niko tayari. Watu wakawa wanaenda vitani. Faljubnu, kwa hivyo woga, tabia ya woga, la yazidu fil hayati, haizidishi maisha ya mtu. Kule kuwa kwako wewe muoga, ukasema, ukiambiwa twendeni, usema mie huko sendi, nendeni wenyewe. Uoga wako unaona kama ndo utakunusuru, usipokwenda kule unasalimika. Lakini kuwa kwako na woga hakukuzidishii wewe siku za kuishi. Siku ndo zile zile tu. Hata usipokwenda vitani, usishiriki jihadi, utakufa kwa siku yako ile ile. Baya ni kwamba utakufa umemwasi Mwenyezi Mungu, kakupa agizo lake umelikataa. Sasa huko ulikoona umejipenda, umekwenda kufa kwenye ukafiri kwa kupinga amri ya Mungu. Mtume alituonya na mambo yenye kuangamiza, mambo saba yenye kuangamiza tujiepushe nayo. Moja katika hayo kasema atawali yauma zahfi, ni mtu mu'min anaishi kwenye nchi ya Kiislamu inashambuliwa na adui, yeye akawa ni askari kwenye jeshi la waumini akakimbia vitani. Je, wewe ukikataa kupigana unamwambia adui aingie, na adui akiingia atapiga wanawake, wanaume, watoto, hachagui. Lakini bora mkafenyie wawili, watatu, watano mpaka 100 huko, halafu waliobakia wasalimike, nyinyi mtakuwa mmefanya kazi ya maana. Elewa, madamu upo duniani kufa lazima ufe, hakuna.